Ni single mother.
Yes.
Ndio maana yuko hapa. So mara nyingi anakutana na single mothers wengi kupitia page yake, pia ana inspire single mothers, ndio maana yuko hapa.
Single mother kama mie.
Oh.
Mwanne, Babu Ali ana miaka 8.
Eh.
Babake umeachana naye akiwa na miezi 10.
Eh.
Babu Ali unamwambiaje kuhusiana na babake?
Namwambia nini? Yeye anajua yule pale baba yake, umenielewa eh?
Useme.
Hivyo tu, nikaa nimwambie nini? Kwani najua kale babake.
Yani
Akikuuliza baba yuko wapi?
Baba yuko wapi? Si yuko nyumbani kwake, namwambia. Eh.
Unamwambia hivyo unatuambia sisi mwanne.
Eh, namwambia baba yako yuko nyumbani kwake, baba mpigie simu, baba niongee
Kwa nini? Kwani hapa sio
Kwa
naye.
kwake?
nini hayupo na sisi? Kwa nini hayupo na sisi? Anaweza kuuliza kwa nini hayupo na sisi hapa?
Aniulize ya maswali kwa sababu yeye hajafikia umri wa kutaka kujua kwa nini hayupo na sisi.
Miaka 8?
Yes, yuko darasa la pili.
Hapana, mbona mimi kwangu na miaka 5 na anauliza.
Inategemea umemlea katika mazingira gani. Kama mazingira ya kumpampa mdomo mdomo, atauliza vingine visivyoulizwa.
Ah.
Anyways, kwani Hasna tuanze kwa kukuuliza kwani una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Mmoja.
Oh, okay. Mawasiliano yako wewe na mtoto wako yakoje?
Ya mimi na mtoto wangu. Ni mazuri. Ni mazuri, yani tunaongea, tunaelewana. Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana.
Is she or he?
It's a he.
Hii.
Oh, okay.
Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kumfanya anielewe, yani kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaulizia babake kila siku, namtaka babangu, namtaka babangu, yani kitu kidogo tu anamtaka babake.
No.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anakuwa, kwa hiyo ukiongea naye anakuelewa, yani chochote utakachomwambia anaelewa, yani anajua kabisa kwamba mama sasa hivi hanidanganyi, tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Okay.
Yeah.
Alright, na how wewe ulihandle vipi Hasna the fact kwamba babake ulikuwa uliachana naye, si ndio? Uliachana naye Creighton, ni Creighton anaitwa, eh?
Yes, Creighton.
Okay, uliachana naye Creighton akiwa na miaka mingapi? Sorry, akiwa na
Hakuwa na miaka, alikuwa na miezi kama 6 nafikiri.
okay.
Yeah.
Very young. So hapo uliwezaje ku deal na kutokuwa na mtu mwenzako ambaye anakusaidia pamoja na ukinani kwamba ni wawili ndio mmetengeneza hiki kiumbe. Wewe ulideal nayo vipi ukinani kwamba ulikuwa na mtoto mdogo at the time?
Mimi nilikuwa nimeshajiandaa kisaikolojia tangu mwanzo. Unajua mtu ambaye haeleweki unamuona.
Yes.
Yaani unamuona tu ni mtu ambaye anarukaruka, mara leo aseme yes, kesho aseme no. Kwa hiyo nikawa nimeshaanza kujiandaa mimi mwenyewe kisaikolojia kwamba hili ni la kwangu. No matter what ni lazima nilibebe. Kwa hiyo haikunisumbua sana kiukweli. Ila ilianza kunisumbua mtoto alivyoanza kuuliza. Yaani ile anavyokuwa kila siku anamtaka baba. Yaani kikawa ni kitu ambacho kinaniumiza mimi binafsi kama mzazi. Nikiangalia kwamba kweli baba yake yupo na uwezo wa kumpigia, lakini nikimpigia atanijibu nini? Atampokea mtoto vizuri kama ambavyo mtoto ametegemea na vitu kama hivyo. Hicho tu ndio kilikuja kikaniumiza, lakini nashukuru Mungu sasa hivi kila kitu kiko sawa kwa sababu mtoto ananielewa, naongea naye namuelewa. Na mara nyingi mimi huwa namwambia kwamba babako yuko mbali. Yaani mara nyingi anajua babake anaishi Japan.
Oh.
Yeah.
Lakini yuko Tanzania.
Mambo ya Japani haya.
Yuko Tanzania hapa hapa. Naambia babako anaishi Japan. Kwa hiyo hata mtu yote akimuuliza, sababu babangu anaishi Japan, kwamba anajua ni mbali hawezi kufika, lakini muda ukifika mwafaka, yeah.
I'll meet my dad. Okay.
Okay. Aya, mtu kama Mwanne hapo ambaye pia yuko same boat kama Creighton ana miaka mingapi sasa hivi?
Kristo ni miaka 5.
Ana miaka 5. Mtu kama Mwanne hapa ambaye let's say aje kwako kukuomba ushauri, kwa sababu I know kwamba unakutana na wa single mothers wengi sana.
Yeah, wengi sana.
Yeah? Kama ana hasira sana na yule mzazi mwenzako, kwa sababu niko kitu mimi pia kilinitokea, lakini mimi mtoto wangu alifariki akiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo kilinitokea. Kwa hiyo I know the feeling, the hasira ambayo unakuwa nayo, the fact kwamba sometimes hadi unafikiri unasema kwamba yani hata kwenye cheti cha kuzaliwa sikuweki, yani unajua kwa sababu ya vitu ambavyo umenifanyia mimi.
Yes.
So how kama mzazi una separate vipi feelings za kwako wewe na zile feelings za kwa, yes, za wewe kwamba okay ni mzazi, feelings za mimi Hasna mwanamke na mimi Hasna mama, una separate vipi?
Za mtoto. Wakati mwingine ni ngumu sana kiukweli. Ni ngumu kwa sababu inatokea hivyo mara nyingi mtu kweli unafikiria ni kufanya vitu ambavyo ukiangalia ni unaona kama unahisi kwamba vina faida lakini havina faida, yani kama hivyo ulivyosema kubadilisha jina ni ngumu kwa sababu inakutia hasira. Unaona kwamba mtu yupo anakula bata, unamuona ana maisha yani ambayo kwamba hashindwi kusema amhudumie mtoto wake. Sawa basi umeshindwa kumhudumia, yani hata kumpa ile time yako tu hata kidogo. Unajua mtoto kwa umri wa watoto wetu waliokuwa nao haangalii baba ametoa kiasi gani wala mama anatoa kiasi gani. Anajali nani yuko pale kwa ajili yangu. Unaona? Sasa ukiona kwamba baba yupo na hafanyi hivyo vyote, hasira za kwamba kuna wengi sana wanawaua.
Kwa kusema kwamba yani baba amefariki, baba yako ameshafariki, unaona? Kwa hiyo yani hiyo inatokea. Na kweli nafika kipindi hata mimi niliwaza kwamba kwa nini naendelea kumpa mtoto wangu jina la mtu ambaye hataki kuwa baba. Lakini nikaangalia na hii inafanya ni kwa ajili yangu mimi. Vipi kuhusu yule mtoto? Ni yeye ambaye namnyima haki yake, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitabadilisha ukweli kwamba yule ni baba yake. Haijalishi yuko vipi naye kwa wakati huu, lakini ataendelea kuwa baba tu siku zote. Kwa hiyo ikafika kipindi ikabidi mimi mwenyewe nianze kujipa mazoezi ya kwamba inabidi niizoee hiyo hali. Na hiyo ilinifanya nikatengeneza cheti chake cha kuzaliwa mapema sana, kwa sababu ukitafuta ushauri kwa watu, watu wengi sana, asilimia kubwa wanakwambia achana na jina lake. Yaani kwa nini? Kwa nini umchoreshe mtoto? Sijui nini, yani unajua maneno yanakuwa mengi. Lakini naangalia future yule mtoto inakuwaje. Baba yake ana familia nyingine huko amezaa, mwisho wa siku watoto wanakutana. Unashangaa mtu na dada yake wameoana kwa sababu hawajui. Unajua at least mtu akikwambia mimi naitwa Hasna Mwishehe, ukifikiria ile Mwishehe, ukiangalia chimbuko la Mwishehe, unajua kwamba hii inaweza ikawa ni familia yangu, na mkitafuta mnajikuta kwamba kweli ni familia moja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mzazi unaweza ukaviepusha kwa kumpa mtoto haki yake. Yaani ile jina ni haki yake.
Hasna, umesema kwamba hapa kuna wakati mwingine unatamani mtoto anapomuulizia babake unatamani kumpigia, lakini unahofia kwamba utakutana na jibu gani huko, zito utalibeba au jepesi utalimudu. Umeelewa? Ni vitu gani vinavyokuwazisha hivyo? Kwa nini usitende kwanza moja kwa moja alafu ujue utakachokutana nacho?
Well, kwanza nimeshajaribu. Nimeshawahi kujaribu, nilipiga simu nikampa mtoto apokee yeye mwenyewe. Mtoto akajieleza, halo, mimi ni fulani, baba mimi nakutaka, unaona. Sijui alijibiwa nini upande wa pili. Lakini niliona tu akana, sikuweka loudspeaker, sikutaka kusikia kitu chochote kwa sababu mtoto alikazania sana, mama kwa nini una namba yake?
Ukuweka loudspeaker.
Unakosaje namba yake? Unaona?
Yeah.
Nikasema acha tu nimpigie nimwekee, atakalokutana nalo potelea mbali, lakini at least nimemridhisha. Sijui alijibiwa nini, lakini nikaona simu imekata, akaniambia ah, kakata simu. Unaona, akaniambia tu kakata simu.
Ah.
Kuanzia siku hiyo hajawahi tena kuuliza wala kuniambia mpigie simu.
Oh. Kuuliza.
Kwa hiyo sijui alichoambiwa. Na yeye nikimwambia alikwambia nini haniambii, ananiangalia tu, haniambii kwamba labda ameniambia nini, lakini anasema ameniuliza na nikakupa simu nikamwambia mama. Basi.
Unadhani ni sababu zipi zinazopelekea baba kufikia hatua mpaka anakuwa anafanya hivi?
Mimi nafikiri sijui nisemeje. Unajua mimi na baba yake hatukuwahi kuwa na kwamba tulikuwa na ugomvi mkubwa wa kusema hata mchukie mtoto kiasi hicho. Unajua? Manake kwa mimi ninachoona ni kwamba yani yeye chuki yake kubwa iko kwa mtoto, kwa sababu ni mtu ambaye hataki hata kumsikia. Unajua anaweza hata akatokea mtu akamuuliza labda unamfahamu labda Mama Clayton, labda nimekutana na Clayton, mbona mnafanana sana? Hamjui hata Clayton na ni jina alitoa yeye mwenyewe, lakini anakuambia Clayton ndo nani? Yaani unajua ni mtu ambaye anajitoa. Kwa nafikiri tu ni moyo wa mtu.
Kukimbia majukumu inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu kubwa inayowafanya baba wengi
Wakatae.
kufanya vitu kama hivyo ambavyo wao unafanyiwa.
Yes, hiyo ni mojawapo na hiyo ni kubwa sana kwa baba wengi, lakini pia nafikiri tu ni sijui ni upeo, yani nashindwa kuelewa kwa sababu mbali na majukumu huwa sisi tunawapa nafasi. Unaona, mimi kuna wakati naongea na single mothers naambia bwana, hebu fanyeni hata kuwaruhusu kwamba hata kama huna kitu basi njoo kwa ajili ya mtoto wako. Unajua eh? Lakini bado mtu yani hataki hata kusikia. Yani anaona kama yule mtoto yani sijui ni laana, mimi si hata sielewi yani kwamba niweke katika hali gani ambayo itaeleweka, lakini tu ni basi ni mtu tu anajisikia yani kwamba sitaki kuwa baba wa huyu mtoto, kwa sababu utakuta na watoto wengine lakini yuko nao close, lakini yule mtoto ana sababu zake ambazo ziko ndani ya moyo wake kwa nini anamchukia labda, au hata kama hamchukii kwa nini yuko mbali naye. Yani ni vitu ambavyo ni yeye mwenyewe anavijua.
Anyways, Hasna, wewe ni single mother, si ndio? Mimi nimekusikiza vizuri sana. I'm still young, so I have not experienced such things, lakini kuna kitu kimoja nimeokota kutoka kwako ambacho nina hakika leo kabla hujatoka hapa utakapozungumza yupo mwanamke mmoja utambadilisha. Being a single mother since mwanaume wako alipoamua hebu don't even give him airtime kwenye show yetu please.
Kabisa.
Alipoamua kum back down mtoto na kuona kwamba hataki tena kuwa naye, si ndio?
Hastahili.
Akawaacha. Uliweza kumudu kuwa na mwanao mpaka kipindi hichi, unaweza kumlisha and everything, si ndio? Are you intending to be a single mother forever?
Hapana.
Yes, that's the first question. Asante kwa ku answer. Ila kitu cha pili, kitu kingine, kuna mwanamke anayekuangalia sasa hivi tayari yeye amesurrender, yani yuko I'm not going to do anything, biashara haziendi, anakaza kulalamika tu, hawalipi, wanaume wanaacha watoto wengi.
Ni wengi sana.
Umeshakutana nao wengi, unavyowashauri huko, kuna wengine hawakujui.
Wengi sana.
Leo unamwambia nini single mother ambaye anahisi ndo mwisho wa kila kitu na ameona wao single mother ndo mzigo instead of kugeuza single mother kuwa opportunity ya kuweza kuwainua wenzake?
Unajua mimi mara zote huwa nawaambia kwamba Hebu let's assume kwamba huyo mtu, unajua kuna wale wazazi ambao kuna watoto yatima wengi. Let's assume labda ulibeba mimba baba akafa, ungeishije? Unaona? Kwa hiyo inabidi uchukue hizo nani uende unaishi nazo. Kwanza ukiangalia katika takwimu nyingi zinaonyesha watoto wa single mothers ni yani asilimia kubwa ni wamefanikiwa sana.
Yeah.
Unaona? Wamefanikiwa kutokana na yale machungu ambayo wazazi wao wanayabeba na kuamua kuyageuza yale machungu kama fursa na kuamua kupambana ili waweze kuwafikisha watoto wao katika ndoto zao. Lakini sasa unapokaa unaanza kulaumu, na single mothers wengi mimi nilivyowaona ni utakuta mtu anakwambia, dada, ukiangalia ana uwezo, kwa nini amhudumii mtoto wake? Ana uwezo, alitafuta kwa jasho lake, sawa? Lakini na sisi inabidi tujitume, kwa sababu hata kama baba angekuwepo ni lazima tugawane majukumu. Leo hii ukienda ustawi wa jamii unaangalia mama unaingiza kiasi gani, baba unaingiza kiasi gani, mwisho wa siku inabidi muweke mezani ili muweze kumlea yule mtoto. Lile jukumu la kumlea mtoto sio la baba tu, ni la wazazi wote wawili. Sasa ikitokea mzazi mmoja aidha amefariki au ndio hivyo amejitoa, inabidi mama au huyo mmoja ambaye anabaki lazima upambane kuhakikisha kwamba mtoto anatimiza ndoto zake. Hizi tofauti zenu mtakuja kudili nazo baadaye kama kutakuwa na uwezekano wa kudili nazo.
Okay, Hasna, sasa turudi kwa huyu mtoto. Tunataka huyu mtoto akue katika misingi bora na mustakabali mzuri wa maisha yake kwa kupata malezi, upendo wa baba na mama. Tayari uko single mother, unaishi na wewe mtoto, lakini still mtoto anamhitaji baba yake. Mikakati gani sasa inapaswa iwekwe hapa kwa ajili huyu mtoto naye apate nafasi ya kuwa na baba yake, na baba pia ashiriki katika malezi ya mtoto, aidha kuanzia elimu, kuanzia mavazi, yani basic needs zote zile azishughulikie.
Yaani ukimaanisha kwamba baba ni yani ni kama afosiwe kufanya hivyo ama unamaanisha?
Yaani ndo tujue mikakati gani ambayo unadhani ingefanywa ifanyike ili baba naye hata kwa kinguvu, kwa njia yoyote ile aweze kushiriki kufanya basic needs kwa mtoto wake.
Okay, nafikiri kwanza ustawi wa jamii ungeboresha. Yaani kuna baadhi ya vitu ingebidi viboreshwe kwa sababu nchi zilizoendelea unajua baba ni lazima kuhudumia mtoto wako, yani iwe isiwe, kama hivyo wanakatwa katika nani zao. Lakini huku utampeleka ustawi wa jamii leo, atatoa leo, lakini utegemee kwamba mwezi ujao ni lazima wewe uende tena ukalalamike ustawi wa jamii. Yaani ni kwamba uache kazi ufanye kazi. Kwa hiyo kuna vitu tu vichache ambavyo vinatakiwa viboreshwe. Vikiboreshwa na mimi naamini kila kitu kitakuwa kiko sawa. Viboreshwe ili mzazi awe anajua kabisa kwamba nikienda ustawi wa jamii ni kimbilio langu la kwanza. Japo kuna watu ambao kweli wanatii sheria. Yaani utamkuta ukimpeleka ustawi wa jamii kweli kila mwezi anapeleka. Na sio kila baba ana matatizo. Wakati mwingine hata sisi wamama tuna matatizo. Yaani mimi nasikiliza stori za watu wengi, naona kabisa kwamba mama ndo mkosaji. Baba analeta labda hela, anarudisha. Anafanya nini, anarudisha. Yaani anatoa ile kwamba uhusiano wa mtoto na baba na wa kwake, na kwamba wewe uliniacha sijui nini nini. Yaani kwa hiyo anataka hata kupokea hela, hata mtoto sio wa kwako. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuna asilimia kubwa ya wakina baba wanaotamani kulea watoto zao, lakini wakina mama ni tatizo.
Okay.
Sasa pale Hasna, kwenye single mothers ambao wana enda to an extent kuambia watoto wao kwamba baba yako amekufa, wakija kwako, ushauri gani unawapa ili kuboresha, unajua, mahusiano?
Umeelewa?
Like you said kwamba mtoto anapokuwa mkubwa mbeleni, yani haibadilishi kwamba huyu ni mtoto wake. Unaona? Sasa au single mothers wengine ukuambia kwamba mtoto wako baba yako amekufa bwana, ili asimsumbue.
Asisumbue.
Unawaambia nini? Ni nini wawe wanawaambia watoto sasa?
Kwanza hicho sio kitu kizuri kumuua mtu ambaye hajafa. Mimi naamini baba yoyote ambaye ana mabaya ana mazuri pia. Yaani kama ilivyo kwa mwanadamu wowote mbali na baba. Kama ana mabaya yake lakini ana mazuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho hata mimi nakifanya ni kumwambia mtoto wangu mazuri ya baba yake. Kwamba baba yako ni mtu mzuri, anakupenda, anafanyaje. Unajua ubaya huwa haujifichi. Kama baba yake ana ubaya wake ambao ni wa kwake yeye, mtoto atakuja kuuona tu kadri siku zinavyozidi kwenda, atakuwa labda atataka kuwa karibu na baba yake, kwa hiyo atauona ubaya wa baba yake. Lakini cha muhimu sasa hivi ni kuambia watoto kwamba baba yako ni anakupenda, itafika kipindi atarudi, atakuja kukuona labda yuko mbali.
Yeah.
Unajua kuna uongo tu, watoto wanadanganyika bwana. Kama unaweza kumdanganya na pipi ukamkimbia, hushindi kumdanganya na maneno mazuri ili tu kumfanya ajisikie vizuri.
Yes.
Lakini sasa Husna, tayari wewe una mtoto na umeshasema kwamba mambo mengine kuna baba yake mambo hayaendi. Mtoto unamnyima nani, kuna kuumwa, mzazi atahitajika fahamu kwamba mtoto wake anaumwa, ashiriki hospitali. Pengine umefanya basi hata jitihada kwenda hata katika familia yake, mama zake, jamani mtoto wenu huyu, baba yake hana mpango naye. At least tu ajue hata na ndugu wa baba yake, mashangazi. Hata inapofikia hatua shangazi weekend anakuja anamchukua mtoto anaenda kucheza naye, atakutana tu na babake. Unaona kwa waende kutembea.
Wanaenda. Kwa binafsi nilifanya hivyo, nilivyoona kwamba yani mimi kwa baba yake sina matumaini yoyote kama kuna siku atarudi kwa mtoto wake. Sina matumaini, sijayaweka, na ni bora aendelee kuwepo, yakitokea iwe ni mipango ya Mungu. Lakini nilivyoona kwamba hayo yote yanashindikana, niliamua kuwatafuta wazazi wake. Niliamua kuwatafuta wazazi wake na nikampeleka mtoto. Ile peke yake ilinipa mimi amani ya moyo kiasi kwamba sasa hivi mtoto wangu sio mtu wa kuniulizia mama sijui mpigie mama, lakini mpigie baba sijui nani. Anasema mpigie bibi, mpigie babu, mpigie anti. Yaani yeye mwenyewe amekuwa tayari ana mapenzi nao.
Anajijua na mimi nina upande wa baba.
Baba anakataa kiasi kwamba mtoto hata ameshafika nyumbani, baba anasema labda sijui DNA sijui nini, lakini ule upande tayari wameshaona, watu wazima wanajua bwana, kama ni wakwetu ni wakwetu, wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitendo tu cha babu, bibi, shangazi kumkubali kwamba huyu ni wakwetu, binafsi mimi kimenipa amani na naona tayari mtoto yani ana amani zote.
Taangalia tusikio limekaa vipi.
Na wewe unapatana nao vizuri.
Lakini kwa kumalizia, Husna, tabia ya wanawake
Mimi niko nao tu vizuri.
Hasna.
kuchepuka chepuka, Hasna,
Ananiharibia jina.
Baby Hasna.
tabia ya wanawake kuchepuka chepuka na mpaka kufikia hatua yule bwana anajiona huyu mtoto bwana wa Juma sio wa kwangu. Inaweza pia ikawa nani?
Yeah, inaweza ikawa ni sababu. Inaweza ikawa ni sababu kwa sababu utakuta mama amewapanga wako kama wawili watatu. Alafu unajua kuna watoto wengine mtoto anatoka hayupo kwa mama, hayupo kwa baba.
Ndio.
Sasa unajiuliza, anasema unajiuliza huyu yuko wapi?
Unasema kafana na bibi yake mzaa babu, shangazi na mjomba.
Mbona huku kote hayupo? Hayupo kwa baba, hayupo kwa mama.
Sielewi.
Kwa hiyo hiyo inatokea sana.
Afu mbaya zaidi bwana ni Mwarabu sasa.
Ndugu yangu, alafu mtoto mweusi.
Afu mtoto katoka Mswahili.
Hasna, tukushukuru sana kuja kwenye show. Asante sana na kwa yote ambao umetuambia.
Asante sana.
Hopefully ambao wanatuangalia sasa hivi single mothers at least wamepata kitu. I know it's hard, lakini inabidi tujaribu kidogo, yes, tuangalie wanasemaje well-being ya mtoto.
Yeah. Songe mbele pia. True.
Alright. Sasa ukiangalia nyuma yangu hapa leo kuna nini? Kuna HQ. Mwanne.
Naziona.
Umeona nyuma yangu? Kuna HC jamani, sio HQ. Maana watu wengi
HC.
Nani yangu huyo?
HC. So nataka nikwambie kuhusiana na HC Panty Liner kwa sababu HC wamekuja on board, wako kwenye DADAZ na sisi DADAZ, kwa hiyo tunatumia hii ni Panty Liner jamani. Panty Liner, Mwanne nilikuwa namuelezea leo kuhusiana na Panty Liner. Mwanne kwanza kuna mtu eti ameniambia eti mimi nakusema sana, eti niache kukusema. Sasa jui mimi na yeye tunataniana, ingaje sio watani, haelewi hilo swala.
Mwaya wanasemanaga wamzoee.
Yaani nilikuwa namhadithia shoga yangu Mwanne hapa kuhusiana na panty liner kwa sababu alikuwa hajui panty liner ni nini.
Atusemani si udugu wangu.
Sasa subiri nikwambie na wewe ambao unaniangalia kuhusiana na panty liner ya HC. Unawezaje kuitumia? Kwanza hii unaitumia pindi pale labda ukiwa umemaliza siku zako. Zake ndio zinaendelea kuishaisha, hautaki kutumia pedi, kwa hiyo unavaa panty liner. Ni nyembamba, ni kama mfano wa pedi lakini ni chembamba hivi, kwa hiyo unaiweka. Au kama unataka ile nguo yako ya ndani hautaki ichafuke, siku za kila siku tu unaweza ukavaa panty liner ukaiweka. Ni chembamba tu, yani hata kama unakuwa kama haujavaa kitu. Kwa hiyo unakuwa unaivaa siku nzima, ukinani nguo yako ya ndani inakuwa iko vizuri tu, iko na hali nzuri tu. Kwa wale ndugu zangu na mimi ambao tunavaga zile nguo za ndani ambazo
Hali tete.
zina mkanda mmoja tu, hii panty liner inaweza ikafanya nguo yako ya ndani iwe na hali nzuri ya HC. Kwa hiyo nenda dukani sasa hivi ukanunue panty liner ya HC. Lakini Mwanne, wewe una nini?
Ngo. Mimi na Maznat. Wanatufanya sisi tudamshi kila siku mwandani vijuso ngai ngai mama, utafikiri watoto wa sanamu, basi mambo yanakwenda, umenielewa eh? Lakini pia kama unahitaji kupendeza kama sisi, una harusi yako, kitchen party, una send off, recession, baby shower mnaita ile mtu akiwa mjamzito. Ile pia unaweza ukaenda ukapambwa ukadamshishwa pale kwa raha zako Mikocheni, hapo sio mbali. Lakini kama unahitaji kujifunza, wanafunzi wapo pale wengi tu nimewakuta leo wanajifunza masuala ya kucha, wanajifunza pedicure na manicure. Lakini kama pia unahitaji kwenda kujifundisha masuala ya utengenezaji wa nywele aina mbalimbali, iwe weaving, kuitengeneza, kuisanifu, kila aina ya mshono ambao unaweza ukashonea kichwani, utafundishwa hapo. Lakini pia natural hair hizi kuzitengeneza tengeneza, kuzichezea chezea kama biboke pale unavyomuona leo, vinywele vimepita hapa kingine huku,
Kiboke
Kiboke.
basi limradi tu tashtiti kutuletea humo ndani sifa tu hapa Kiboke. Nenda pale chuo kiko Mwenge mpakani kupitia 0712 000 666 0712 000 66. Tulikuwa tunazungumzia mtukati, tumemalizana naye. Sasa hivi tunaenda kutazama madini.
kwenye madini.
Madini unafahamu ni nini?
Madini ni jinsi ya kutunza ngozi yako especially ya usoni. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao eti kwa nyinyi mwenzangu, kwa sisi ambao tunapaka makeup kila siku hapa, hii ni madini nzuri kwetu, jinsi ya kutunza ngozi yako especially ya usoni.
Ndio. Basi kaa humo mtazamaji, usibanduke.